Nazo zikaweze kupata mvua mara kwa mara.
Na mipango mbioni ya kuwapa makazi familia zilizoathirika na mafuriko katika kaunti ya Migori, huku mikakati ikiwekwa ya kupunguza athari za majanga. Akiongoza shughuli za ugavi wa chakula cha msaada kwa zaidi ya familia 200 zilizoathiriwa na mafuriko, gavana wa Migori Dr. Ochilo Ayacko alisema kuwa serikali inapanga kuwapa makazi waathiriwa hao. Zaidi ya familia 500 zilipoteza makao baada ya nyumba zao kusombwa wakati mito kujaa na Obware kuvunja kingo zake, hivyo kusababisha mafuriko.
Tuko na shida ya maji hapo. Kwa hiyo nimepiga santi sana kwa Mheshimiwa Bwana Ochilo Ayacko, ameleta hapa vitu kama chakula, ngano, sukari na vitu vingi.
Hawa mama zetu, kwa sababu saa hii wakitoka hapa wanaenda tu mali walikuwa anaishi, na hapo kuna maji. Kama ingekuwa mali pazuri, serikali wangetafuta mali imekauka wajenge hawa watu nyumba.
Wazee na mama wakongwe wamehamia kwa manyumba, wameenda shuleni. Sasa sisi kama watu wa Kabuto tunasikia vibaya sana juu sababu maji kila mara, maji kila mara inatuangamiza.
We have brought to 470 victims of those adversities or harsh weather conditions, blankets, mosquito nets, food, being rice, maize, and a little token to start them off.
Amekuwa akiendesha ndege kwa zaidi ya miaka 44, akapata nafasi ya kuwabeba marais wa hapa nchini. Kanali mstaafu.